Kenyatta. Kwingineko ni kwamba nyota ya seneta wa Kakamega Cleophas Malala inaonekana kung'aa na kung'ara pindi aliposhinda wadhifa huo. Ilikuwaje akapanda kuanzia kwa mwandishi wa michezo ya kuigiza, mwakilishi wa wadi hadi kuwa seneta?
Mwanahabari wetu Jeff Khaemba alimtembelea kwake Kakamega na kutuandalia makala yafuatayo yanayomwangazia seneta wa Kakamega Cleophas Wakhungu Malala.
Huwa twaona kila siku katika televisheni zetu wakicheza siasa kuhusu jambo moja au lingine. Tunapata vidokezo kuhusu maisha yao ya kisiri. Cleophas Malala, seneta wa kaunti ya Kakamega, ni miongoni mwa wanasiasa wapya wanaochipuka kwa kishindo. Kuweza kupata kumjua Malala, tuliweza kuzuru nyumbani kwake mjini Kakamega. Ni mida ya asubuhi na mapema tunapomkuta nyumbani mwake akiwa kwenye kiamsha kinywa ambacho ni githeri.
Mimi hakuna siku sikulangi githeri.
Anapenda.
Mimi na siku nimetoka kazi ya kula githeri.
Wanapenda githeri sana.
Hata jana usiku kabla nilale saa 8 nilikula githeri.
His favorite meal.
Malala anasema kuwa kinachompa mwili wenye afya njema ni mazoezi ya kila siku.
I ran from here to Kakamega High School where I trained those boys for drama.
Licha ya udogo wake, fikira zake ni komavu.
A 32-year-old boy who was born in a village called Makunga.
Masomo yake yalianza katika shule ya msingi ya St. Peters na baadaye kujiunga na shule ya upili ya Kamusinga kabla ya chuo kikuu.
I joined the United States International University of Africa for my bachelor's degree.
Hata hivyo, taaluma aliyoisomea sio inayompa riziki kwa sasa.
I decided to venture fully into the world of theater and film,
Anasema kuwa sekta ya filamu na uigizaji inalipa mno, sekta iliyomwezesha kuchangisha fedha za kampeni.
and they earn me a living. People might want to downplay it as a child's play, but this is a serious market.
Ni mchezo wa Shackles of Doom aliyoutunga Malala mwaka 2013 akihudumu kama mwakilishi wa wadi eneo la Mahiakalo.
Shackles of Doom basically was a play that was covered with a lot of realism.
Ni kijana barobaro aliyejitolea kwa hali na mali. Kando na kuwa mwakilishi wa wadi, alichaguliwa kama naibu spika wa bunge la kaunti ya Kakamega. Hata hivyo, alivuliwa mamlaka baada ya kuhudumu kwa muda mfupi.
And I think the executive by then was very uncomfortable with me controlling the business of the house, controlling the legislative agenda of this county, because they knew that if I was there, I was going to ensure that no looting was done in this county.
Ndiposa Malala alipokabiliana na gavana wake Wycliffe Oparanya kwenye hafla moja ya mazishi. Hata hivyo, kwa sasa yeye ameweka mambo hayo katika kaburi la sahau.
Only great minds change. It's only a fool who cannot change his mind. And you cannot create permanent enemies. In life, since I'm still young, I believe in the fact that we have to bury our past.
Kando na siasa, Malala ni mwanabiashara mkongwe.
But I'm a businessman. I buy goods and sell goods to earn profit.
Na akiwa nyumbani yeye si mwanasiasa bali mzazi anayeienzi familia yake.
I'm a father of two. I'm married to one wife officially. When I say officially, that I'm married to one wife officially.
Na katika ulingo wa spoti.
I play football, I play for Bunge FC. I'm the captain for Bunge FC. So don't look at my stomach and start imagining that I cannot.
But last time you were defeated, Kipchumba Murkomen.
But you see, if you are defeated, it does not make you, it does not stop you to be a player.
Yes.
Yeah, even Arsenal has been defeated severally, but they are still referred to as players.
Hata hivyo, wengi wanajiuliza maisha ya kifahari anayoishi mwanasiasa huyu kutoka kwa mwakilishi wa wadi hadi seneta. Malala anajivunia jumba hili anakoishi na baadhi ya watoto wake.
No, this house I built it in 2014 when I was still a member of County Assembly. And many people asked me, where did I get money as a member of County Assembly to do such a house? But it all depends with the concentration, the focus of your life. Jeff, if you want to buy a limousine now, you'll buy so long as you believe in that cause.
Na kabla ya kukata tamati, kula kutamu, kulima mavune. Na kwake Malala anasema anazidi kupalilia siasa zake polepole hadi pale atakapoafiki lengo lake. Anasema kwa sasa hana nia ya kuwania ugavana katika uchaguzi wa mwaka 2022.
But as for now, I'm the senator for Kakamega and I will serve the people of Kakamega diligently to ensure that I deliver the mandate that I promised them during the
Kila mtu anaweza kuinuka. Wewe unaweza, mimi naweza. Kusaidiana ni thawabu, kushikana mikono ni wajibu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.